Miaka ya 1860, moja kati ya stori kubwa iliyowahi kuzuka barani Ulaya ni kuhusiana na viumbe waliokuwa wananyonya damu za binadamu na kuwapelekea umauti. Wao wakawaita vampire. Vampire ikapata umaarufu sana miaka 1860 huko. Hatimaye kuna mengi sana yakatokea. Sawa, siku ya leo nikukaribishe kama ni mgeni, hii inaitwa Bongo Star Media. Karibu sana. Leo wacha tuyatizame mauzauza yanayopatikana katika sehemu nne hatari kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, ungana nasi hapa hapa. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila siku. Karibu sana, hii ni familia ya Bongo Star Media. Leo nakuletea sehemu nne zenye mauzauza ya kutisha kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Sehemu ya kwanza inaitwa Highgate Cemetery. Hili ni eneo linalopatikana kaskazini mwa London. Eneo hili ni kwa ajili ya kuzikia watu katika mji wa London. Eneo hili lilianza kupata umaarufu miaka 1960 huko, ambapo stori za vampire zilikuwa zimepamba moto haswa. Stori za vampire zilisambaa sana karibia bara zima la Ulaya. Sasa eneo la Highgate lilikuwa maarufu sana kwa stori za vampire. Baadhi ya watu ambao walikuwa wanakaa karibu katika maeneo hayo ya kuzikia walidai kuona wanyama wakiwa wamekufa na kunyonywa damu zao. Watu wengine walidai kuona mzimu wa mwanamke uliko kirandaranda katika makaburi hayo. Wakawa wanajiuliza, dunia ikawa inajiuliza ukweli ni upi? Je, haya mambo yanayozungumzwa ni kweli ama la? Utafiti mbalimbali ukafanyika, historia nyingi zikaandikwa, hatimaye stori za vampire zikapata umaarufu mkubwa sana ulimwenguni. Watu waliokuwa wakidai wameweza kumwona mwanamke ama mzimu huo ukiwa unarandaranda katika makaburi hayo, walidai kwamba mzimu huo walipojaribu kuusogelea basi nao ulipotea na kujitokeza kwa mbele kidogo. Watu wengine walisema ukipita nyakati za usiku unakula mboko, unachapwa mboko katika maeneo hayo ya makaburi. Sasa ikawa ni sehemu ambayo inatishia sana. Lakini pia nyakati za usiku katika maeneo hayo kulikuwa kunasikika kengele ilikuwa ikigongwa katika makaburi haya. Sehemu hiyo ikaweza kuwa ni sehemu ya kutishia zaidi na zaidi. Lakini pia kwenye makaburi haya haya ndipo alipozikwa mwanafalsafa maarufu duniani anaitwa Karl Marx, ambapo hadi leo makaburi hayo yanaruhusiwa watu kuweza kuyatumia, lakini wengi wao wanaogopa sana kutokana na matukio mbalimbali yanayotokea katika eneo hilo. Eneo lingine linaitwa Aokigahara. Msitu huu unapatikana huko Japan, ni maarufu sana kama Sea of Trees, lakini pia msitu huu unajulikana kama msitu wa kujiua. Katika msitu huu hakuna mauzauza kama yale katika msitu wa Romania. Msitu wa Romania ndo ule ambao nilikuletea historia yake hivi karibuni. Ukifuatilia makala za nyuma utaona historia kuhusu msitu wa Romania. Watu wanaoingia katika msitu huu ni wengi sana, lakini wengi wao wanaingia katika msitu huu kwa ajili ya kuweza kwenda kujinyonga. Msitu huo umekuwa ni moja kati ya kivutio kikubwa sana cha kitalii. Watalii wengi wanaenjoy sana na kwenda kushuhudia baadhi ya mambo yaliyowahi kutokea ndani ya msitu huo, msitu unaofahamika kama msitu wa kujiua. Sehemu nyingine inaitwa Island of Dead Dolls. Hichi ni kisiwa. Kisiwa hiki kinapatikana huko Mexico. Hakuna mtu anayeishi katika kisiwa hicho, lakini kuna midoli mingi mno. Katika kisiwa hiki kulikuwa kuna mwangalizi aliyekuwa anaitwa Julian. Sasa bana, unaambiwa siku moja Bwana Julian alikuta mdoli ulioachwa na mtoto aliyekufa katika mto. Sasa unaambiwa msimamizi huyu aliyekuwa anafahamika kama Julian aliamua kuuchukua mdoli huo na kuufunga kwenye mti ili kuweza kuomboleza kifo cha mtoto huyo aliyeweza kufariki. Lakini unaambiwa mambo yalikuwa tofauti tangu hapo Bwana Julian alipoweza kuanza kuufunga mdoli huo, akaanza kutafuta midoli mingi Na kufunga katika miti. Alifunga midoli katika miti ya kisiwa hicho hadi miti yote ya kisiwa hicho iliweza kufunikwa kwa midoli pekee. Inasemekana Julian aliingiwa na pepo akaweza kuomboleza kifo cha binti yule kwa miaka 50. Julian alikuja akafariki mwaka 2001 na kisiwa hiki kilitangazwa kuwa sehemu ya kitalii, ambapo baadhi ya watalii waliofika katika maeneo hayo waliripoti kusikia sauti za midoli hiyo ikinong'onezana, na wengine walipita karibu walisikia sauti za kukaribishwa zikitokea katika kisiwa hicho. Wengi wanasema kisiwa hiki kina pepo la mtoto aliyefariki katika kisiwa hicho. Lakini katika eneo lingine linaitwa Banff Hotel. Hii ni hoteli ambapo hoteli hii ni maarufu sana na ni hoteli ya kifahari, imewahi kupokea viongozi wakubwa duniani. Miongoni mwao ni pamoja na Malkia Elizabeth. Lakini pia hoteli hii inapatikana huko Canada. Imejengwa miaka ya 125 iliyopita, ambapo katika hoteli hii kuna chumba nambari 873. Je, chumba hicho kina nini? Twende. Kama bado hauja subscribe kwa chaneli yetu, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Sasa unaambiwa chumba hichi nambari 873 kina stori ya kuogopesha sana. Stori ya kuogopesha ndipo ilipoweza kuanzia. Inasemekana chumba hiki kiliweza kuchukuliwa na familia moja. Cha ajabu ni kwamba baba aliwaua mke na watoto wake wote, na baadaye yeye mwenyewe akaamua kujiua. Tangu hapo chumba hiko kilikuwa ni chumba cha mauzauza hadi leo. Wageni wengi waliolala katika chumba hiki huamshwa na kelele kali na haijulikani kelele zinatokea wapi. Wakati mwingine wateja huona mtu anayetembea hotelini akiwa hana kichwa. Uongozi wa hoteli hii umelazimika kuvunja na kuziba chumba hiki, chumba nambari 873. Bana we, unaambiwa tembea ujionee, duniani kuna mengi, na haya ni baadhi ya maajabu ya dunia, na hizi ni sehemu pekee, sehemu nne zenye mauzauza ya kutisha kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu, ungana nasi hapa hapa. Tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Tunakupenda sana, tunashukuru kwa muda wako.